Mtoto wao hayupo tena. Inaumiza sana. Baba yake mtoto Wokovu analia sana alipolalamika kuuawa kwa mwanae, akageuziwa kesi eti amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mitandao, na arabi namba aliyopewa ilikataliwa, mahakamani haikupokelewa. Jamani, inaumiza. Jambo la ajabu na la kushangaza ni mashahidi walioletwa mahakamani kutoa ushahidi wao. Walikuja na taarifa za mtoto wa kiume mwenye miaka 13, jambo ambalo ni uongo. Mtoto Wokovu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Madaktari hao walidanganya mbele ya mahakama. Jambo moja nilijualo, Mbarikiwa hana hatia. Ukweli huu ninaujua, Mbarikiwa ameonewa. Yaani aliyelalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake, badala ya kupewa msaada ndiye alifunguliwa kesi na kuambiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo, huku mahakamani wakiwa wanaleta ushahidi wa uongo. Jamani.